Mseto wa biashara ni kwamba shirika la KDC limetangaza fursa ya mwekezaji yeyote aliye tayari kununua au kukarabati hoteli za Intercontinental na Hilton. Shirika hili lilikuwa limetangaza hapo awali kufungwa kwa hoteli hizi mbili ambazo zimo katikati mwa jiji la Nairobi. Hii imetangazwa wakati wa mkutano na washikadau kwenye sekta ya biashara. Edwin John Mkora anatuletea taarifa hii.
Kwa mada ya kuimarisha biashara na mazingira ya biashara nchini, shirika la KDC limeshirikisha washikadau kwenye sekta ya biashara kama wawekezaji na wafadhili, likilenga kutafuta fursa ya kukuza biashara na uchumi wa taifa. KDC pia imechukua fursa hii kutangaza mali yake ambayo iko sokoni kama ardhi, hoteli na majumba ikitafuta wawekezaji.
Basically what we are saying is we'll be looking out for best practices. I think we have done quite a number of benchmarks with other DFIs across Africa at least. And we want to be like any other development finance across the world to support, spur, catalyze development and growth for our economy.
Kwingineko, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa benki la KCB Joshua Oigara ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa benki la Stanbic nchini Kenya na taifa la Sudan Kusini. Oigara ambaye ana uzoefu wa zaidi ya miaka 10 katika sekta ya benki, anastahili kuikuza benki hiyo ya Stanbic ambayo iliandikisha mapato ya bilioni 25, hii ikiashiria ongezeko la asilimia 7.5 katika mwaka uliopita.
Swahili.
Hatimaye, kikundi cha wanawake kutoka kaunti ya Kajiado kimeungana katika mradi wa kufuga kuku ili kuweza kujiimarisha kibiashara na kimaisha.
Tumefurahi siku ya leo, tumefunzwa juu ya kufuga kuku na tumekubali kufuga kwa sababu ukame imekuja ikamaliza ng'ombe. Ikamaliza ng'ombe. Kwa hivyo sasa tumekubali kufuga hiyo kuku. Tumeonyesha wale wako na stima tunaweza kutumia na wale tuko na sola tunaweza kutumia. Kwa hivyo tunamshukuru sana.
Mradi huu ni kwa hisani ya shirika lisilo la kiserikali, huku wanawake hawa wakifurahia mradi huu na kueleza manufaa wanayotarajia kutokana na mpango huu. Edwin John Mokora, LookUPTV.